Mwaka jana nililia nilipopewa habari, ilikuwa sikujua ulivyoenda kimwari. Kifo hicho maidia hakikuwa na uzuri, eti uliponizaa hapo ndipo ulienda. Mwanao hukuniona mamangu ya huzunisha, sikukuona nami mwana nijue yako bashasha. Sielewi mbona nina yakawa hivyo maisha. Lala pema mama yangu, mwanao ninakupenda.
Ujambo mtazamaji na karibu katika Kiswahili Kitukuzwe. Jina langu ni Saidi Hamisi. Leo hii nimekuja katika chuo kikuu cha Moi Eldoret ili kupatana na kijana ambaye ni nguli katika masuala ya ushairi, uhariri, uandishi, uanahabari na vile vile pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Jina la kijana huyu ni Hosea Namachanja. Hosea Namachanja ni nani? Wanamjua wengi kama Chozi la Kunguni. Andamana nami katika video hii ili upate kuijua safari yote ya kijana huyu. Karibu.
Jina langu ni Hosea Masinde Namachanja almaarufu Chozi la Kunguni. Hosea ni mzaliwa wa kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Tongaren. Amekulia eneo bunge la Tongaren hadi kwa kutoka utoto wake hadi ukubwa wake. Amesoma shule za msingi Milembe Primary kule eneo bunge la Kabuchai na shule ya Luhokwe Primary eneo bunge la Tongaren. Amesoma shule za upili za Great Mercy eneo bunge la au kaunti ya Trans Nzoia, shule ya Honorable Moses Wetangula eneo bunge la Kabuchai na shule ya Friends School Kimalewa alikomalizia kidato cha nne. Kando na pale alijiunga na shule ya na chuo kikuu cha Moi ambapo kwa sasa anakozamia masuala ya utawala wa umma na sayansi ya siasa katika kitivo cha sanaa na sayansi za kijamii. Kando na pale, Hosea au Chozi la Kunguni anayosema huyu pia ni mwandishi, mtafiti wa masuala ya kijamii na mchambuzi wa siasa. Na wakati wake akiwa hana wakati wowote, basi masuala ya ushairi na fasihi kiujumla, ikiwemo fasihi, simulizi na andishi, huwa anajikita katika masuala kama hayo. Mojawapo ya ndoto zangu nikiwa mdogo ilikuwa kuwa mhandisi, mhandisi hasa wa mambo kama umeme, electronics. Kando na pale, kwa sababu ya mkanganyiko, unajua wakati ambapo akili zinakuwa polepole, ndipo pia mtu ambapo anakuwa akili zake pia zinakoma. Nikafika mahali nikafikiria masuala ya uanahabari pia, japo walimu pia nilikuwa nafikiria, lakini haukuwa umejikita sana kushinda ndoto ya uhandisi na uanahabari. Nimezaliwa katika yale mazingira ambapo unapozaliwa hamna popote ambapo mnafundishwa lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza kama lugha ya kwanza. Hasa kule nakotoka kule kwetu nilipozaliwa, mimi maisha yangu yalikuwa malezi na nyanyangu mzaa mama. Sasa wakati ambapo unakuwa na yule nyanya au bibi mzaa mamangu, wakati enzi zile ye hakuwa anafahamu hasa mambo ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu pia masomo yake yalikuwa masomo tu yale ya shule ya chekechea, alikuwa alifika darasa la tatu. Sasa pale alikuwa akizoea kuniongelesha lugha ya nyumbani ile ya Kibukusu, hadi nilipoenda shule nakumbuka mara ya kwanza wenzangu wanaongea lugha ya Kiswahili, mimi nami Badala ya kuongea Kiswahili natapatapa tu pale tu miongoni mwao nikiongea lugha yangu ya nyumbani, japo nilikuwa naelewa. Lakini sasa kwa yale mazingira polepole nikafika mahali nikabadilishwa shule. Sasa nikatoka shule inaitwa Milembe Primary kule Kabuchai, na nikitoka kule nilikuwa darasa la tatu na sikuwa nafahamu hata kusoma a b c d, sikuwa najua hizo vitu. Sasa nikaenda eneo bunge la Tongaren aliko mamangu na babangu kwa shule inaitwa Lukokwe Primary. Fika kule nikapelekwa darasa la tatu. Fika hapo bana, watu wanasoma Kiswahili bwana. Mtu anashika kitabu anasoma. Kukatokea na kulikuwa na lile somo linaitwa imla. Mwalimu ama kwa Kiingereza wanapenda kusema dictation. Sasa mwalimu anafika pale anaanza imla number 1. Mimi nipo tu pale tu, hakuna kitu na chambua chochote. Sasa siku moja mwalimu wangu wa Kiswahili anaitwa Bi Christine Wolayo alipofika darasani na masuala ya imla, akaanza imla number 1. Mimi akasoma mambo yote akafika nambari 10. Mimi sikuwa nimeandika chochote. Pale nikachunwa mashavu bwana, mambo yakakuwa balaa sana upande wa kwangu. Kwanza pale nikasema la hasha, lazima mimi nitajua kusoma lugha Kiswahili. Pale nikafurahia, nikaanza kujifunza lugha ya Kiswahili na mapenzi yakatokea pale tu. Nilikuwa darasa la 5 ambapo hapo tu naongelea kuhusu shairi langu la kwanza kuliandika. Kulikuwa mwalimu wangu anaitwa Meshak Ingabo. Alikuja siku moja akaanza kutufundisha somo la Kiswahili, nilikuwa darasa la 5. Akatupatia kazi ya nyumbani pale, homework. Akasema kila mwanafunzi aende aandike shairi lake, na ukidukuadukua shairi lako, ukienda kuchopoa chopoa mahali fulani, mimi nimesoma mashairi mengi na nitakushika na nitakunyanyua vibao sana. Sasa pale kwa sababu pia alikuwa mkali, akasema ai, hapa ni kwenda kung'ang'ana binafsi. Nikaenda pale nakumbuka nikatunga shairi lenye beti mbili, japo silikumbuka, lakini kwa sababu kwetu ni mahali ambapo ukulima ndio niseme uti wa mgongo wa kule kwetu. Sasa shairi langu nakumbuka likihusu masuala ya ukulima. Sasa pale nikaliandika, nikampelekea. Halikuwa shairi huru, ilikuwa shairi la arudhi. Hilo ndio ilikuwa shairi langu la kwanza. Nikaliandika na pale nikapewa alama zangu tu. Hivyo nikakuwa na motisha. Lakini kando na pale sikuwahi kujitambua siku moja kwamba nitakuwa mwandishi. Ila tu wakati ukafika mahali wale marafiki zangu ambao nilikuwa napenda kutembea na wao walikuwa ni wale marafiki ambao walikuwa wanapenda sana kuimba, wanapenda kanisa na kuimba, yani wimbo wote tu walikuwa wanapenda kuimba na kuigiza. Sasa pale na yale mahadhi ambao walikuwa wakiimba, kama wanaimba shairi kama au wimbo wote, nilikuwa nayafurahia sana. Nikajiunga nao, tukianza kukariri mashairi kama ya Guru Ustadh Wala bin Wala kwenye Kiswahili Mufti, Kinda Ningali Mtini, Sina Mama wa Kunilea. Kukawepo na kitabu kingine, sikumbuki mwandishi kama ni Profesa Roger Chimera, lakini mle ndani kulikuwa na shairi inaitwa Huyu ni Tausi kipenzi machoni, watu hutamani kumuangalia, ndege mwenye sura nyingi tena mwenye shani. Lilikuwa linaenda hivyo shairi kama hilo. Kukatokea shairi lingine linaitwa Njiwa. Sasa nikapenda sana kujaribu kuigiza mashairi kama hayo, hadi baadaye nikajipata tu nishaanza kupenda mashairi. Kwanza nilipo kutana na gazeti la Taifa Leo, ilikuwa mara ya kwanza kwa kukutana na ukurasa wa mashairi pale. Nikaanza sasa, nilikuwa nikipata mtu na gazeti la Taifa Leo, sijui siku ilikuwa ni siku gani mashairi yanachapishwa kwenye gazeti la Taifa Leo, lakini nilikuwa nikishika lile gazeti na pekua pekua, nikipata sehemu ambayo kuna masuala ya ushairi, ile sehemu nitajificha ficha na nichopoe ule ukurasa na mimi niweke kwa mfuko niende, na mimi nikuachie gazeti lako. Hivyo tu ndio mambo yalikuwa. Sasa kwanza ilikuwa nimeongelea kuhusu shairi langu la kwanza nilipolitunga nilikuwa darasa la 5. Sikuwahi tunga tena shairi hadi shule ya upili pale kidato cha 3.
Pale sasa kidato cha tatu bwana, umekaa kwenye kikundi cha wanafunzi ambao pia Kiswahili si wachache bwana. Sasa pale yani taswira ikaanza kurudi. Ule mwao kuendelea kuchopoa chopoa mashairi. Kuna siku moja ni sasa nikapenda sasa kusoma anwani za wale waandishi. Napata jamaa anaandika eti shule ya upili. Ameweka jina lake lakini pale chini ameweka shule ya upili. Na hizo ukashangaa kwamba wengi ni walimu, lakini mimi nilichukulia kama ni hawa ni wanafunzi kama mimi, kumbe mwanafunzi kama mimi anaandika shairi na linatuma kwenye gazeti. Na pale chini gazeti Taifa Leo kulikuwa na anwani ambayo mtu anatuma shairi lake pale, na ilikuwa anwani pale na barua pepe. Sasa pale mimi nikajaribu jaribu pita pita zangu, nikaandika shairi langu wakati mmoja. Nilipoliandika, kwa sababu hakukuwa na hizi simu zetu zinaitwa rununulishi, smartphones. Sasa kwa sababu mimi sikuwa na rununulishi bwana, na shule yenyewe ni day school. Sasa nilikuwa nikatafuta shilingi 30, naenda kwa cyber, naongea na jamaa wa cyber, ana type shairi langu, anapiga typo. Akimaliza nishampatia barua pepe ya Taifa Leo. Kazi yake ni kucheza kiyeye tusemavyo vijana, na nitumanisha shairi langu kwenye gazeti la Taifa Leo. Hivyo tu nilianza kuonekana kwenye gazeti la Taifa Leo mwaka wa 2015. Hapo ndio nilianza kuonekana. Naye pia babu yangu alikuwa mwalimu wa shule ya upili jiografia na Kiswahili. Akagundua, hakuwaijua kwamba mimi pia ni mshairi kama yeye. Lakini alipoangalia, wewe mbona unatumia jina Kingdom Male? Kama ni masuala ya uandishi wa gazeti, badilisha jina Kingdom Male kwa sababu ni jina la Kiingereza. Tafuta jina lingine la Kiswahili ambalo na uwe nini, uwe mbunifu, be creative. Nikaketi chini, baadhi ya majina yakaja kama Sauti ya Babu, Titi la Mama, majina kama hayo. Sasa nikajaribu Sauti ya Babu, ai, hapana. Nikaona baadhi ya wanafunzi kwa mitandao ati Sauti ya Babu, nikasema ila hapana, nataka mtu anaitwa unique, mtu wa kipekee. Nikafikiria jina Titi la Mama, nikaona wengine wanalichukulia sana kiutani utani kwa vitu vingine sana, labda unaonekana mtovu wa nidhamu, lakini nilikuwa nimeanza kushika mizizi kidogo. Nikafikiria siku moja, nikafikiria kuna methali inaitwa damu ya kunguni haikosi kunuka bwana. Yaani kama kitu kilitendeka kitambo, kama ndoto zangu nilikuwa nazo kitambo nikiwa mdogo, bado hata kama hazionekani mahali, lakini lazima zitachipuka. Mtu akiziguza tu vipap, na kuna kitu fulani kitaonekana. Ni kama tu damu ya kunguni. Nikutana na mahali na ngozi tu ya kunguni mahali, hata kama ni wa 1992 kule nyuma, ukimshika hivi, ukishika ile ngozi hivi, bado kuna harufu itatokea na ni ya kunguni, ni kama ndoto. Sasa nikasema ai, sasa jambo la kwanza babu alisema be creative, sitaki mambo ya kinenge. Nikasema ai, mbona nisijiite Chozi la Kunguni? Mtu ambaye ni nadra sana kumpata pia. Mambo yake kuyafahamu upesi upesi pia ni nadra. Nikafikiria ni kama kutafuta chozi la kunguni, nadra sana. Sasa nikasema mimi ni Chozi la Kunguni. Baada ya kuitwa na chuo kikuu cha Moi, kulitokea kwamba pendekezo la baadhi ya wanajamii kwamba nikienda chuoni nizamie masuala ya ualimu, na kuna wale wengine wakasema kwamba wanahabari utakufaa. Na binafsi kwa sababu ndoto yangu awali ilikuwa ni ya kuwa mwanahabari, nikasema ai, sasa hawa ambao wanataka mimi niwe mwalimu itakuwa kwaje kidogo hapa hivi, kwa sababu katika dunia sasa wanasema kwamba mtu anapokuwa mwalimu anaajiriwa upesi sana kushinda mtu ambaye anazamia taaluma zile zingine kule nje, unaona. Hasa basi mimi kwa sababu malezi yangu mengi yalikuwa ni kulelewa na nyanyangu mzaa mama pale. Sasa nikasema na kwa sababu pia mi kwanza nilitaka kuwa mhandisi na sijafaulu kuwa mhandisi. Sasa Ile tu ndoto ambayo imesalia kwangu ni ile ndoto ya kuwa mwanahabari. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeitwa BA Arts, Bachelor of Arts, mimi nikaambua gumosi gupili, nikaja hapa Moi. Kufika nilikuwa na uchechefu wa karo ya shule. Karo ambayo nilikuwa nayo ilikuwa chini ya 15,000. Sasa pale hali ya kusajiliwa kupata admission chuoni Moi ikawa ngumu kidogo, ikabidi nikarejeshwa nyumbani. Kurejeshwa nyumbani, nikaanza pita pita zangu huku na huku kutafuta michango, kutembelea madiwani wa bunge pale, kufanya michango hadi yana baadhi ya wenzangu wa kanisa pale. Nikatafuta mchango polepole, kutembea huku na huku. Wakati mwingine unapewa ahadi hewa tu, lakini hakuna hela ambazo unapata kule. Sasa basi nikasaidika moja mbili, nikapata hizo hela, nikaja chuoni Moi mwishoni mwa mwezi wa 9, ilikuwa sasa tushaingia mwezi wa 10 na mwezi wa 10 sasa. Kufika pale tena sikuwa na hela zote za usajili zifike asilimia 75 ambayo walikuwa wanataka, ambazo zilikuwa 22,000. Jumla ya hela za muhula zilikuwa 27,750. Hali ilipokuwa hivyo, nikafika kwa finance office. Kwanza mchakato wa kusajiliwa chuoni, nikaambiwa la hasha kijana, lazima umalize karo tena. Sasa pale bana, maisha tena yakaanza kuwa magumu kwangu. Nikasema sasa nimejitahidi, nimefikisha elfu sasa 22,000. Mbona nafika tena naambiwa lazima nimalize karo ya shule? Nikatoka pale nikaenda pale kwenye dahalia fulani la wanaume kule inaitwa Hostel A. Nikaketi pale nje kidogo, nikaongea na Mungu tu mambo mawili matatu hivi, nikajituma kule Facebook. Nikatundika kule ujumbe kadhaa, lakini ujumbe mmoja ulikuwa mzito sana. Na nikatoka kule Facebook, nikaketi na kulala tu pale nje. Nakumbuka ilikuwa kama saa 6 hivi mchana. Nikalala pale, yani nikifikiria maisha yangu, sijui nifikiria kwenda kuwa mchunga ng'ombe mahali, labda nini nifanye kazi za mjengo hivi, halafu nirudi nipate hela, nifanye ile inaitwa kusitisha masomo, deferment, ndio nirudi mwaka ambao ungefuata pale. Lakini kuongea na Mungu hivyo, baada ya kutundika ule ujumbe nikalala kidogo pale kwa sababu ya msongo wa mawazo. Na nilipogutuka kutoka usingizi, nikarudi kule Facebook. Kurudi nikapata jumbe kadha wa kadha ambao kwa hilo chapisho langu. Mimi sikukimbilia kujibu hizo jumbe ambazo zilikuwa zimewekwa katika hilo chapisho langu. Nikaenda kwa zile jumbe ambazo zilikuwa zimetumwa kule kwenye kikasha, kule inbox. Nikajibu ujumbe kadhaa. Nilipojibu hizo jumbe, basi ukatokea na watu watatu pale ambao nilichangamkia kuwajibu. Labda alikuwa mwelekezi wangu, alikuwa Mwenyezi Mungu tu. Basi ukatokea nabii mmoja anaitwa Bilaki, jamaa mmoja anaitwa Eugene Ogendi pale, anapenda kujiita Professor One Ustadh. Na ukatokea na jamaa mwingine anaitwa Wamono Wamono. Wamono Wamono ule wakati alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 4. Sasa pale hawa jamaa watatu wakanichangia hela ambazo zilikuwa 5,750. Nakumbuka kwamba si watu ambao nilikuwa nawafahamu kwa chochote kile chochote. Lakini mtu kama Profesa yule jamaa anajiita Eugene Ogendi alikuwa ni shabiki wangu wa ushairi kule Facebook, licha ya kwamba hatukuwahi kukutana na yeye hadi mwaka jana alipozuru eneo la Eldoret, akanipigia simu, nikaenda nikakutana kule kwa mara yangu ya kwanza, ndipo tukaongea na yeye mambo mawili matatu na kunipatia wosia tu katika maisha na kielimu. Lakini yule mwingine anaitwa Wamono Wamono na yule Bilaki Kisaka, hao bado sijawahi onana nao. Labda majaliwa ya Mungu, wakati wangu wa kufuzu chuoni Moi, basi najua kwamba Mungu atatenda makuu na watakuja washuhudie kwamba huyu ndiye kijana ambaye tulimsaidia hela zetu bila kumfahamu chochote, lakini ashatukumbuka. Sasa pale sasa nikarudi kule nikasajiliwa the same day, hiyo siku sasa kama saa 8 hivyo mchana, mchana hapo hivyo.
Nakumbuka sasa, kwa sababu nilikuwa nimejiunga shule wakati kama umepita, ule wakati watu walikuwa washabadilisha kitambo kozi ambazo walikuwa wanataka kuzifanya, washafanya kitambo in the faculty course transfer. Sasa pale mimi chozi la kunguni bwana, ikabidi tu nisalie kwenye political science and public administration. Hivyo ndivyo ndoto yangu ilifika tu, kwa sababu singeweza kwenda kufanya course transfer, nizamie masuala ya linguistic media and communication, au nizamie ile masuala ya ndoto ya wazazi wangu wa kule nyumbani kwamba kozi ya ualimu. Hivyo ndivyo mambo yangu yalikuwa. Nilipojiunga na chuo cha Moi, hasa nimeshasajiliwa, nikapita pale kwenye ukumbi wa wanafunzi pale Student Center, nikapata kule kulikuwa na bango fulani limeandikwa Chama cha Kiswahili Moi. Na wasajili ule wakati nakumbuka baadhi ya wale waliokuwa kwenye ile meza alikuwa anaitwa Joash, kaka Joash, nakumbuka kaka Said alikuwa pale, kuna bingwa mmoja alikuwa anaitwa Bakari kwenye ile meza. Nikajisajili pale kidogo, basi nikahudhuria baadhi ya vikao kule vya Chama cha Kiswahili Moi kila Alhamisi. Kwenda kuhudhuria kule, nilikuwa nishahojiwa na gazeti la Taifa Leo kama mshairi wa wiki. Basi sasa kama mwanafunzi mgeni wa chuo, mwanachuo mgeni katika kile chama, ule ujumbe nikauzambuza kwenye vikundi vya WhatsApp vya Chakimo. Pale basi kwa sababu kile chama kina kila siku ya Jumanne huwa kina kipindi kule redioni, nikaitwa kule studioni kwa kuangalia safari ya uandishi kidogo kidogo pale. Basi na pale Papa Kombo ambaye alikuwa mwelekezi wa vipindi kule studioni pia, basi akanichukua na kuniunganisha kwenye kipindi chake kinaitwa Afternoon Drive. Nikaanza kuendesha kipindi na Papa Kombo kama mwanahabari wa masuala ibuka na masuala ya vijana. Hivyo ndivyo nilijipata kwa mwanahabari kwenye redio ya MUFM. Yale mapenzi ya kuchopoa chopoa baadhi ya kurasa kwenye gazeti la mtu la Taifa Leo na kupenda sana kuenzi sehemu za ushairi pale, ilinitia motisha pia. Sasa kufika kidato cha tatu pale nikaanza jaribu jaribu zangu kwenye gazeti la Taifa Leo kutuma mashairi yangu. Nilikuwa naenda kule cyber na shilingi 30 nishaandika shairi langu la beti kama 6. Naenda kule basi naambia mtu wa cyber pale ananitumia shairi langu kule kwenye gazeti la Taifa Leo. Na ule wakati nilikuwa napenda kujiita Kingdom Animalia. Hasa wakati ulipokuwa kama huo, basi nikaanza mchakato kidogo. Kidato cha 4 kikafika, basi hapo ndipo sasa nadhani safari yangu ya uandishi ilianza rasmi. Kukatokea na strike shuleni na nilikuwa kiranja mkuu. Baadhi ya makosa yalikuwa pale, mengi, mengi yalikuwa ya kusingiziwa. Lakini kulingana wao labda yalikuwa mambo ya ukweli, lakini kwangu najua yalikuwa ya kusingiziwa pale. Basi pale nikapata kwamba kulikuwa na shairi moja nilitunga la uchochezi shuleni, likafanya wanafunzi kama mimi kiranja mkuu, wanafunzi wakazua maandamano shuleni pale. Sasa nikapewa suspension kidogo, nikaketi nyumbani kwa sababu ya ushairi bwana. Kumbuka anasema safari yangu ya uandishi bwana ndio inaanza sasa kung'aa kidogo hivi, inataka kuzibwa bwana. Shairi likafanya nikapewa suspension kidogo. Lakini ndio maisha, katika maisha huwezi ukataka kila kitu kiende kinyooke, lazima upitie mabonde na milima pale kidogo. Sasa mambo yalipokuwa hivyo, nikamaliza mambo ya suspension shuleni, nako nikakatazwa nisiwahi andika shairi lolote shuleni, nisiwahi hudhuria au kujihusisha katika michezo yoyote kama handiboli, kwa sababu ule wakati nilikuwa mchezaji wa handiboli pia. Na pale pia nikavuliwa madaraka ya kuwa kiranja mkuu wa shule, nikakuwa tu mwanafunzi yule wa kawaida tu shuleni hivyo. Lakini sasa masharti nayo ilikuwa na kulindwa, kitu chochote tu kinatokea, chozi la kunguni ameshafanya hivi, inaitwa kule kwenye afisi ya principal, mwalimu mkuu. Kule unapata adabu zingine ambazo huko umetarajia popote pale. Sasa pale nikamaliza na shule ya upili. Nilipomaliza pasi na lolote kutokea kama mambo nini nini na mambo ya uandishi, Na pale nikapata uhuru wa kuanza uandishi. Nikapenda pia kwa sababu nilikuwa nimesoma kitabu cha riwaya inaitwa Kidagaa Kimemwozea. Nimesoma riwaya inaitwa Siku Njema, miongoni mwa vitabu vingine kama Kifo Kisimani, unaona vitabu kama Kiu, Utenzi wa Mwana Kupona. Nakumbuka riwaya inaitwa Wasifu wa Siti bin Saad wa Sheikh Shaban Roberts. Nikasoma vitabu vingi sana na tungo nyingi kama za Muyaka bin Haji ule wakati kama nimetoka shule ya upili. Kuhusu kupenda hivyo, nikakutana baadhi ya waandishi kule Facebook, wanaandika vitu vizuri, hadithi fupi nzuri. Hivyo mchakato wa uandishi ukaanza pale. Hasa pale na mambo yakakuwa mazuri. Nikajikita kwenye uandishi wa ushairi sasa vizuri, hadithi fupi nikaingilia vizuri pia, hadi nilipokutana na bingwa mmoja anaitwa Faustin Ngila kwenye huyo ni mhariri wa gazeti ya Taifa Leo masuala ya Kiswahili. Akanielekeza kidogo katika masuala ya uandishi pia. Nika pale kazi zangu nilikuwa nikituma kwenye gazeti la Taifa Leo zinaitwa Feature Stories. Nilikuwa natuma kule makala ibuka ya kuhusu vijana, natuma kule gazeti la Taifa Leo. Makala yangu yanachapishwa kule. Natuma mengine Daily Nation kama Junior Sport, makala yangu kule yanatamba kule. Natuma The Standard kuhusu masuala ya vijana pia yale ya lugha ya Kiingereza. Mambo yanakuwa mazuri. Kando na pale sasa kwenye gazeti kukatokea kuchangia pia kwenye baadhi ya vitabu vya fasihi na matumizi ya lugha hasa kwa shule za upili. Nakumbuka kuna kitabu nilichangia mle ndani kinaitwa kitabu Jua Leo kilichohaririwa na anaitwa Jaka Otia. Katokea na kitabu kingine ni kama riwaya hivi kinaitwa Siri ya Hujafa, kimeandikwa na kaka Fred. Kuna baadhi ya vitabu vingine, kuna kitabu ambacho pia nimechangia naye kinaitwa Glasi Iliyovunjika na hadithi nyingine. Mle ndani mna hadithi yangu inaitwa Mpenzi Wangu Diko. Kando na pale kuna diwani ya mashairi inaitwa Malenga wa Afrika ambayo imehaririwa na Guru Ustadh Wala bin Wala. Kuna My Country and Her Amusing Neighbors, hiki ambacho ni kitabu cha Kiingereza kimehaririwa na kakangu anaitwa Gerald kutoka Uganda. Tumefanya nayo kazi. Kuna kitabu kinaitwa Game of Words and Other 21st Century Poems. Kule ndani kuna mchango wangu kule. Kaka, ni vitabu vingi kama Kito cha Ushairi, vitabu vingi sana, ni zaidi ya vitabu 7 ambavyo kwa sasa kama Chozi la Kunguni nimechangia. Na kwenye magazeti nimechangia kwenye gazeti lilikuwa ile miaka lilikuwa linaitwa Washairi Wapya Afrika Mashariki. Nilikuwa mshairi kule, mchangiaji wa makala ya ushairi. Kuna gazeti la Tanzania linaitwa gazeti la Mwananchi, nimechangia kule. Nikakuwa pia mchangiaji wa blogu ya mashairi inaitwa Ushairi wa Mwanagenzi kule miaka ya 2018 kule. Haya, kuna gazeti ya Taifa Leo ile nilianza kuchangia ni kwa shule ya upili. Karibu magazeti mazito hapa nchini Kenya nimechangia yote. Kando na pale nimekuwa mhariri pia. Mhariri wa gazeti moja kule eneo la magharibi ya Kenya. Gazeti inaitwa Jahazi Magazine. Nimekuwa mhariri wa makala ya Kiswahili na feature stories za lugha ya Kiingereza. Kando na pale nimekuwa pia mmojawapo wa wahariri wa chama cha Kiswahili Moi. Nimekuwa mhariri pale nikisaidiana na dada Esther Ndinya na Elina Mbone pale. Alafu pia nimekuwa mchangiaji wa makala ya wanahabari kwenye jarida tu la shule kule kwenye chama cha wanafunzi wa chuo kinaitwa The Legacy Media, ambapo pia mimi kwa sasa mimi ndiye mwenyekiti katika kile chama. Sasa nimekuwa nikishughulika kule masuala ya uandishi na kukuza vipaji vya wanahabari ibuka hapa nchini Kenya. Asante. Kwanza nilikuwa nimesahau kutaja Unajua nisipotaja huyu bwana, huyu ni bosi wangu bwana, itakuwa balaa sana. Mimi ni mwanahabari kwenye gazeti la Mount Kenya Times, gazeti kubwa sana nchini Kenya. Sasa kule najihusisha na masuala ya siasa, elimu, biashara, teknolojia na makala ya vijana. Kwa ushauri wangu kwa mtu yeyote kule nje ambaye anatazamia kuwa mwanahabari au mtu yeyote kule nje, inasema kwamba wazazi, ndoto yako bwana, palilia ndoto yako. Ndoto yako ni kama mche ambao umewekwa mchangani. Usikubali yale mawe mazito mazito ambayo yanarusha huku na kule ya kuzuia kuchipuka. Wewe tazamia ndoto yako ya mbeleni, tia bidii, mweke Mungu mbele. Alafu kuna kitu inaitwa focus. Lenga hiyo ndoto yako na mambo yatakuwa mazuri mbeleni. Na kando na pale, kuna wengi anasema, oh, si nilizamia hii kozi kwa sababu ni mzazi alinifanya nizamie hii kozi, sikutaka hii kozi. La hasha, jitume. Mimi husema ndoto yako kama ni ndoto yako ya kuwa mwalimu, ndoto yako ya kuwa mhandisi, na labda kwa sababu ya tatizo hili na hili likafanya ukazamia kozi ambayo labda hukuilenga katika maisha yako. Usikate tamaa kwamba ufanye tu vitu shakalabakala kwa sababu ya ni kozi ambayo hukutaka kuizamia. La hasha. Tia bidii, fanya vyema. Huwezi ukajua labda Mungu ndiye kakupangia kwamba uzamie hiyo kozi na amesha kuandalia milango mizuri mbeleni. Hasa haifai useme, oh, nilitaka hiki na nikapewa hiki. Hujui labda ni Mwenyezi Mungu kakupangia. Mimi CHOZI LA KUNGUNI nilitaka kuzamia Linguistic Media and Communication, lakini ona nikaangukia Political Science and Public Administration. Lakini ndoto yangu ya kuwa mwanahabari saizi imeishatimia. Mimi ni mwanahabari wa gazeti. Nikipewa kazi yangu nafanya kazi kwa kitaaluma. Hadi nikiambia mtu mimi nilizamia masuala ya Political Science and Public Administration, hawezi akaamini. Lakini kwenye gazeti mimi nachambua masuala ya kisiasa na kozi yangu ya Political Science and Public Administration. Sasa zamia ndoto yako ipalilie wewe mwenyewe. Usikubali vitu ambavyo vinatoka huku nje huku nje. Mtu wao akakwambia hii kozi haina kazi, hii kozi utazunguka huku na huku utapata ajira. La hasha, mambo kama hayo epukana nayo na mambo yako yatasonga mbele. Katika ile nyanja yoyote ambayo unazamia, wewe tia bidii na Mungu naye kesha kuandalia mazuri kule mbeleni. Hasa kwa Kiingereza wanasema if you want to produce, produce the best. If you want to choose, choose the best. Na mambo yatakuwa mazuri. Yo kwa yote tisa, naombea Jalali mwenye kujali awajalie na kuwatendea mema, na milango yote na ndoto zenu ambazo mnaziombea na kuzitamani zifanikiwe katika maisha yenu, Mungu awatendee makuu inshallah. Asanteni. Mimi kaka CHOZI LA KUNGUNI, ukiwa na wakati HOSEA NAMACHANJA. Asante.